Hilo ni jambo la pili na la muhimu sana ambalo nilitaka nilizungumze. Lakini jambo la mwisho tena, na sio mwisho kwa umuhimu, muendelee kuliombea taifa hili, mtuombee viongozi, lakini na sisi viongozi wa dini pia tujiombee. Maanake kiongozi wa dini anayehubiri neno la Mungu ndiye anafuatwa zaidi wakati mwingine kupotosha. Huyo akiwa imara na mambo yatakwenda vizuri. Wengine tumepata bahati. Mimi ni kijana, ni mkuu wa wilaya niliyeaminiwa na Mheshimiwa Rais. Dhana ya uongozi ni nini? Unapokuwa kiongozi ni lazima pia uwe na nidhamu, uamini watu unaoongoza kuna wanaoelewa zaidi yako, uamini watu wanaoongoza kuna watu wenye umri zaidi yako, uamini watu unaoongoza kuna watu wazoefu zaidi yako. Ukiyajua hayo utaongoza vizuri, maana yake utakuwa na heshima na utii na utaongoza watu vizuri. Lakini kuondoka na majivuno, kuamini unapoondoka leo kulala mauti, watu watakumbuka nini? Kwamba mkuu wa wilaya huyu alikuwa anavaa suti, alikuwa ni mrefu hivi, alikuwa na utajiri huo. Hapana. Mtu mmoja siku moja ni tajiri mkubwa alifariki dunia, na msiba wake ulikuwa ni mkubwa, magari ni mengi kweli. Akatokea mtu mmoja akaja analia machozi, alionekana kama kichaa kwa namna alivyovaa na alivyokuwa. Watu wakataka kumzuia, watu wakasema mwacheni huyo mtu asogee hapa mbele. Alipofika pale akasema nataka kuzungumza. Alipozungumza akasema ninamlilia huyu kwa sababu alininunulia shati. Yeye alikumbuka shati katika uhai wa huyo mtu. Maana yake ni nini? Leo ukiwa ni mchungaji, leo ukawa mkuu wa wilaya, leo ukawa diwani na kiongozi, unapoondoka leo watu hawakumbuki mengine zaidi ya wema ulioutenda. Kijana mmoja aliyesomeshwa na kijiji, mzazi wake ambaye aliwahi yeye kuwa ni diwani, simaanishi diwani huyu, akawa ni kiongozi mzuri, lakini baadaye akakengeuka, akawa ni kiongozi mwenye kunyanyasa watu, lakini akawa ni kiongozi mwenye kuchukua rushwa. Baadaye kijana wake akawa amesoma vizuri, akarejea makwao. Miaka kadhaa iliyopita, naye akataka kutia nia kugombea kwenye uchaguzi. Kijana alikuwa na weledi mkubwa na uwezo mkubwa kabisa, lakini unajua kilichotokea? Watu walisema huyu kijana ni mzuri, lakini huyu kijana baba yake hakuwa mzuri. Kwa hiyo huyu kijana tukimpa nafasi huenda akawa na tabia za baba yake. Tafsiri yake ni nini? Unapokuwa kiongozi leo, ukapata nafasi leo, usiseme mimi miaka yangu inafikia ukomo, ninaondoka, ngoja nifanye mambo haya. Kufanya kwako mambo mabaya yataleta athari kwa watoto wako, wajukuu wako, vitukuu vyako, virembwe vyako, virembwekezi vyako, mpaka benimina. Dhana ya kutenda yaliyo mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku ya mwisho utajibu nini? Niliwaacha walio wengi nikakupa ukuu wa wilaya. Wananchi wa Kiteto leo wanazungumza nini? Kwa hiyo pia ni lazima kila mmoja ajifunze kwamba ninapoondoka mahala leo, waumini wangu, wananchi wangu, Watanzania hawa, wana Kiteto hawa watasema nini?